Mstari wa kwanza 12, sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 17. Tutakuwa na mistari kama mingapi? Mitano. Yakobo sura ya kwanza, Yakobo, kitabu cha Yakobo, wote tutavumiliana tufike sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 17, na tuanze kusoma kwa pamoja wote. Subirini mtumishi wa Mungu, watu wote wafike. Wote tumefika, wateule wa Bwana. Yakobo sura ya kwanza, kitabu cha Yakobo kipo mkono wako wa kulia, kitoka kitabu cha Ufunuo unaingia kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana wa pili na watatu, alafu unaingia Petro wa kwanza na wa pili, unaingia Yakobo. Tumefika watumishi wa Mungu? Haya, wote tuanze kusoma mstari wa 12 hadi wa 17 kitabu cha Yakobo.
Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha
Heri mtu yule astahimilie majaribu, asipokuwa lazima. Naomba samahani, kanisa lijaanza kusoma. Naomba tusome wote kwa pamoja kwa sauti, turudie tena wote kwa pamoja.
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia.
Ndiyo mtumishi wa Mungu, tusome kanisa kwa jumla.
13.
Ndiyo.
Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hajaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Mungu ajaribiwi na maovu, wala yeye mwenyewe hajawahi kumjaribu mtu.
14.
14.
Lakini kila mtu hujaribiwa na mwenyewe,
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake wenyewe, huko akivutwa na kudanganywa. Yote tuseme huko akivutwa na kudanganywa, kwa sauti, huko akivutwa na kudanganywa. Mstari wa 15, alafu ile tamaa, wote tuseme alafu ile tamaa ikisha kukua, ikisha kuchukua mimba uzaa dhambi. Wote tuseme kisha kuchukua mimba uzaa dhambi. Kwa sauti kanisa jumla, ikisha kukua, ikisha kukua, ikisha kuchukua mimba uzaa nini? Dhambi. Tuendelee kusoma. Na ile dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti. Na wote tuseme kanisa, na ile dhambi kisha kukomaa uzaa mauti. Turudie tena kwa sauti, na ile dhambi kisha kukomaa uzaa mauti. Ndio tuone mstari wa 16. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, kushuka kwa Baba wa mianga.
Kwake hakuna kubadili
Kwake hakuna kubadili wala kivuli cha kigeugeu cha kugeuka geuka.
cha kugeuka geuka.
Mungu akubariki sana. Asante Bwana Mungu mwema, na kushukuru kwa kweli mwaminifu. Libarikiwe jina lako, litukuzwe Jehova. Asante Bwana kwa kunipa neema ya kusimama siku ya leo, na najiachilia kwako kama chombo chako. Niwezeshe Mungu kusema na watu hawa Bwana, wapate kujengwa na kuponywa kutoka kwako, katika jina la Baba na la Mwana, na kila mwenye pumzi aseme amen. Maisha ya mtu. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Matokeo yanayotokea, matokeo yanayosababishwa na dhambi inapomtawala maisha ya mtu. Dhambi inapokutawala wewe, kinachoweza kutokea, matokeo yanayosababishwa na dhambi inapotawala maisha ya mtu. Waisa ameokoka, waisa hajaokoka, waisa alikuwa ni mwaminifu, sasa ameamua kuikaribisha dhambi. Matokeo yanayosababishwa na dhambi inapotawala maisha ya mtu. Bwana atuhurumie sana. Pointi ya kwanza unapaswa kuandika, andika dhambi. Pointi ya kwanza andika, dhambi inamtawala mtu. Dhambi inamtawala mtu na kumzuia asimfahamu Mungu ipasavyo. Dhambi inamtawala mtu na kumzuia asimjue Mungu ipasavyo. Haya ni matokeo ya eneo la kwanza. Dhambi inapotawala ndani ya maisha ya mtu, inamzuia huyo mtu asimfahamu Mungu ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi wamekosana na Mungu. Watu wengi leo wametengana na Mungu kwa sababu ya kuipa dhambi kutawala maishani mwao.
Na kile unachokiona kinatokea ndani ya maisha yako kila siku ni sababisho la dhambi. Bwana atuhurumie. Kufifiwa kwako, yani kule kupungua upako wa Mungu, kupungua hofu ya Mungu, kupungua upendo kwa sababisho la dhambi.
Ni
Kwa pointi ya kwanza nikasema dhambi inamtawala mtu na kumzuia asimjue Mungu ipasavyo. Hapo kuna vitu vitatu, andika A ndogo. Jambo linalofuata dhambi linalosababisha kama matokeo yake, huondoa sura ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo matokeo ya dhambi yanayotokea inapomtawala mtu, inaondoa nini? Sura ya Mungu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo hawana sura ya Mungu ndani mwao. Wengi wamepoteza sura ya Mungu. Kwa hiyo dhambi inaleta matokeo ya kuondoa sura ya Mungu. Watu wanapokutazama wanakuona wewe tu peke yako, lakini sura ya Mungu haipo tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo yanayosababishwa na dhambi inapotawala maisha ya mtu inaleta kuondoka kwa sura ya Mungu. Yawezekana leo unachokiona ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Sura ya Mungu imeondoka, na ndio maana hata hofu hauisikii, hausikii kumwogopa Mungu na kazi zake. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Hauoni hofu ya kurudi kwenye Kristo mwenyewe. Sasa hapa unachokiishi, unaishi matokeo ya dhambi. Dhambi imeondoa sura ya Mungu. Hilo ni tokeo la pili ambalo linasababishwa na dhambi inapomtawala. Nikupe mfano, mtu aliyekuwa mzuri katika huduma ya Bwana anapoanza kuiruhusu dhambi, anapoanza kuifanya dhambi kuwa rafiki, anapoanza kuifanya dhambi kuwa ndugu ndani ya maisha yake, ule ujasiri unatoweka. Bwana asifiwe sana. Ujasiri unaondoka ndani ya mtu, hata kama ni mhubiri, hata kama ni mchungaji, hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama ni mtoto mdogo akianza kuiga maisha ya dhambi, sura ya Mungu inafanyaje? Inaondoka. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Sura ya Mungu inatoweka. Haya ndio mambo yanayosababishwa na dhambi inapomtawala mtu. Inaondoa nini? Sura ya Mungu. Bwana atuhurumie sana.
Amina.
Na jambo la pili, B ndogo kwenye pointi ya kwanza, andika. Mtu huyu anapoteza hofu mbele za Mungu. Kwa hiyo dhambi inasababisha mtu apoteze hofu mbele za nani? Za Mungu. Leo kuna wapendwa wengi tumekaa kwenye wokovu, hatuna hofu mbele za Mungu kabisa kabisa. Ukitazamwa, ukiangaliwa, ukijiangalia wewe mwenyewe hauna hofu ya Mungu. Na ndio maana mambo hayaendi. Hofu ya Mungu imefanyaje? Imeondoka. Wapendwa, nataka niseme hivi. Mungu alipoanzisha taasisi kama kanisa mnamo mwaka wa 30 pale mlima wa Mizeituni, anapaa kanisa aliliacha litimize makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa liliishi maisha ya kujitenga na dhambi. Hawakukaribisha dhambi tena kwenye maisha yao.